Wizara imekuwa ikifanya afua mbalimbali za kuhakikisha inawafikia watoto wote waweze kupata chanjo. Mojawapo ya afua hizo ni kuhakikisha kwamba inafanya mafunzo toa huduma ngazi ya jamii na wanaotoa huduma za afya kwenye vituo vya kutolea huduma za chanjo. Kwa hiyo kama wizara kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni UNICEF pamoja na Amref iliweza kuandaa mafunzo maalum kwa ajili ya watoa huduma ngazi ya jamii. Tuliweza kufanya kazi hii kwenye mkoa wa Songwe, hususan wilaya ya Ileje na Mbozi, ambazo baada ya kupitia takwimu zetu ilionekana kwamba mkoa wa Songwe huduma za utoaji wa chanjo ziko chini sana, hususan wilaya ya Ileje. Tatizo kubwa ambalo tuliweza kubaini kama wizara ilikuwa ni mawasiliano duni baina ya watoa huduma pamoja na wateja wetu kwenye ile ngazi ya jamii. Baada ya kuwafundisha hao watoa huduma ngazi ya jamii, waliweza kwenda kwenye jamii sasa kuanza kuongea na wazazi na walezi umuhimu wa chanjo na kuhakikisha kwamba kama kuna mtoto yote ambaye labda alikuwa hajapata chanjo au alipata chanjo moja ya kuweza kukamilisha, wanamuelewesha yule mzazi mlezi kwamba endapo mtoto hajakamilisha ratiba yake ya chanjo, huyu mtoto anakuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata ugonjwa na ambao baadaye unaweza kumpelekea kifo. Tunashukuru. Kwa ombi langu kwa wadau wetu ambao ni UNICEF, basi waweze kutusaidia aidha kuweka nyongeza kidogo ya rasilimali ili wakati mwingine tupate, tusiende tu hata Songwe, tumeenda wilaya mbili, lakini tuweze kumaliza Songwe yote, lakini hata twende kwenye mikoa mingine iliyosalia.
Nishukuru toka huu mradi umeanzishwa wa mawasiliano, imesaidia sana jamii kuelimika. Mwanzoni kulikuwa kuna mwitikio tofauti na maelewano hayakuwa mazuri kwa sababu watu hawakuwa na uelewa, hasa ukizingatiwa viongozi wa dini, uelewa ulikuwa mdogo juu ya chanjo zinazotolewa. Viongozi wetu wa mila walikuwa na uelewa mdogo na jamii pia kwa ujumla. Lakini baada ya kuja kwa huu mradi na wahudumu ngazi ya jamii wakapata elimu ya kutosha, ilisaidia sana kuwaelimisha viongozi wa dini na ikawa ni rahisi sana hata jamii kupata uelewa zaidi juu ya utoaji wa chanjo katika jamii zetu. Ukiangalia kwa upande wa halmashauri ya wilaya Ileje, tulikuwa nyuma sana upande wa chanjo. Lakini baada ya huu mradi kuja, imesaidia wananchi kujitoa kuleta watoto wao kuweza kuchanja. Kwa hiyo tuna imani huu mradi umekuwa ni msaada mkubwa sana hasa kwa wilaya yetu na jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu tumeweza kuwafikia hata wale ambao haikuwa rahisi kufikika kwa kutumia wahudumu ngazi ya jamii na watumishi pia wamesaidizana nao vizuri. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa mazuri na ndio maana tumeweza kufaulu kiasi hicho.
Nashukuru mradi wa IPC kuwa hapa halmashauri ya wilaya Ileje. Kwa halmashauri ya Ileje performance zetu hazikuwa vizuri kwa sababu tulikuwa tuna changamoto. Ileje watumishi pia ni wadogo, ni wachache, lakini sasa tuna vituo vyetu vingi vya kutolea huduma. Kwa hiyo tulikuwa na gap kidogo ya ushirikishwaji wa jamii. Sasa IPC imekuja na lengo la kuchukua CHWs, wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambao kiukweli tumeona matokeo yake. Wamekuwa wakishiriki moja kwa moja tumeona namna tofauti tofauti za uibuaji wa walengwa kutoka maeneo mbalimbali, hasa yale ambayo ni hard to reach areas. Kwa hiyo tumeona watoto wameongezeka kutoka kwa takwimu za mwezi wa tatu, kwa scores tulikuwa na almost 65%, lakini mwezi wa nne tumesogea kidogo mpaka 70%, lakini kwa mwezi wa tano tumeona kitu kidogo tofauti mpaka tumeweza kufikia 93%. Amref wametusaidia walianzisha program ya Rip Call Me. Hayo mafunzo wamepewa CHWs kwa mada kadhaa, ambapo kila CHWs Amefurahi kujifunza kwa njia hiyo ya SMS, ambapo mtu anaweza akawa anapata njia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasaidia kupata walengwa kutoka ngazi za chini kabisa huko.
Mimi ni mhudumu ngazi ya jamii. Nashukuru kwa ajili ya mradi huu. Kwa mwanzo ni kweli tulikuwa tunafanya hii kazi, lakini tulikuwa hatuna karibu sana na ile jamii kuifikia, kwa sababu tulikuwa tu tunakaa kwenye mti tunabembesha watoto, lakini kupitia huu mradi wametusaidia, tumeifikia hata jamii kwa ajili ya kuhamasisha habari ya chanjo na kufuatilia watoto ambao hawajapata chanjo huko kwenye jamii zetu na mafunzo mbalimbali, maana huko nyuma watu walikuwa na imani potofu. Kupitia mafunzo haya ya mradi huu tumeendelea kuelimisha jamii na jamii imefurahi. Tunashukuru sana kwa ajili ya kutuletea haya mafunzo, yametusaidia sana katikati ya kijiji chetu au kata yetu ya Isongole.
Tunashukuru Amref kwa kupitia ufadhili wa UNICEF kwa kutuletea mradi huu. Tuna faida nyingi ambazo tumenufaika nazo baada ya mafunzo ambayo tumepata kwa miezi miwili iliyopita. Mpaka sasa kuna utofauti kidogo. Kwani kabla ya mradi kulikuwa na changamoto namna ya kufuatilia wamama, watoto, jinsi ya kupata ambao hawajakamilisha chanjo. Tulikuwa tunatumia asilimia kubwa au mara vizie siku ya kliniki unavyobembesha, uangalie mtiririko wa chanjo umeendeje. Kwa tulikosa hata ile nafasi kwamba unamwambia amwandikie referral kuja huku afiki. Lakini baada ya mradi kuja wa Amref tunawapongeza, umetuongezea hali, namna ya kuingia, namna ya kumwelimisha mama. Kwa mpaka sasa ushirikiano upo, tulitengeneza mahusiano mazuri na wanajamii kwa kuwashirikisha, kuelimisha yale tunayojifunza, nao wanatoa ushirikiano wao. Hata kama kuna mtoto alikuwa hajapata chanjo, anamwambia nenda sehemu fulani, kuna mtoto hajakamilisha chanjo hii. Kwa mbinu ili kusudi asigundulike kwamba huyu mama anafuatiwa kuhusu chanjo. Kuna mbinu nyingi, naweza nikaanza hapa na jifanya kama nakagua usafi wa mazingira ili kusudi lengo nifikie ile nyumba ambayo mtoto hajakamilisha chanjo. Kwa hiyo ni mafanikio na ndio mbinu ambayo pia tumenufaika nayo.
Ni nesi zahanati ya Isongole, nipo idara ya chanjo, lakini pia ni mratibu wa SHW kata ya Isongole. Tupo tunatoa huduma ya chanjo na huduma zingine shirikishi zinazohusiana na chanjo. Tangu tumeanza mradi, kuna baadhi ya tofauti nimeziona kwenye utendaji wangu wa kazi kupitia ma CHW, kutokana na wao kupata uzoefu zaidi kwenye maswali wanayopewa kwenye simu zao na kuniletea. Yani yale maswali yamewapa urahisi wa wao kufanya kazi na uelewa. Ninashirikiana nao kabla ya mradi, lakini ndani ya miezi hii miwili ushirikiano wao kwangu umekuwa wa karibu sana, kutokana na wao kuniletea wale watu ambao walimiss chanjo, lakini pia wale ambao hawajafikia chanjo wakawa wanakuja kuulizia kama walipata au na wao walisahaulika. Kwa tageti zangu zile pale, hata nyewe wote mkiangalia mnaweza mkaiona kwamba mwanzoni kulikuwaje na saizi tunaenda wapi. Hakuna mshale unaoshuka, mishale zangu zote hapo zinapandisha. Kwa hiyo mradi umetusaidia na tunauhitaji uendelee kutusaidia.
Kabla ya mradi swala la mawasiliano lilikuwa halipo, kwa sababu jamii ya watu wengi walikuwa hawana mwamko na walikuwa hawana elimu kuhusiana na masuala ya chanjo juu ya watoto miezi 0 mpaka miaka 4 na miezi 11. Hivyo jitihada ilianza ya kuanza kuwapa elimu ili waweze kutambua chanjo na umuhimu wake. Watu wengi waliamini mtoto yoyote yule ambaye anaumwa hana chanjo. Alijua kabisa mganga wa kienyeji ndio tiba ya mwisho. Alikuwa hawezi kuamini kama hospitali anaweza kapata chanjo, kwa sababu walikuwa wanaamini mitishamba inatibu kuliko madawa ya kisasa. Lakini baada ya mradi kuja, wanajamii wengi sasa wameshapata elimu, wana mwamko juu ya chanjo ya watoto. Lakini vile vile swala la mawasiliano limetufanya tuungane pamoja na wadau mbalimbali. Kwa mfano, kuna waganga wa kienyeji, kuna wachungaji, kuna wazee maarufu, lakini vile vile waganga wa kienyeji wamekuwa ni chanzo kizuri kwa watoto ambao hawakupatiwa chanjo, wanaamua kuwarufaa kuja kituo cha afya zahanati ili waweze kupatiwa chanjo. Kwa mfano, yupo mganga wetu Kandonga. Kandonga ni mtu ambaye sasa tumempa elimu ya kutosha, hata mtoto akienda pale hana chanjo, anamrufaa kumpeleka kituo cha afya.
Mimi ni mganga wa jadi tiata. Kuna ambao wanakuja hapa nyumbani, unakuta mtu amekuja na mtoto ni mdogo, namuuliza uliyoenda naye hospitalini, unakuta anasema niliacha kumbembesha mtoto. Nasema hamna. Kwa nini ulimwachisha mtoto mdogo kumbembesha? Huko nyuma hatukuwa tunahusishwa sana. Kwa sasa hivi tunahusishwa kila kitu kinachotokea. Serikali inataka tuwe tunafata mole mole, kwa sababu hata tukienda kwenye vikao wanatuelekeza kitu kama hicho.
Huu mradi umetusaidia sana sisi watoto wa huduma ngazi ya jamii kwa mafunzo tuliyoyapata. Kwa kweli tumeona ni mzuri sana kwenye mitaa yangu na vijiji vyangu kuhusiana na mambo ya chanjo. Mama wengi walikuwa hawapeleki kwenye chanjo, lakini kabla ya huu mradi nilikuwa nahangaika sana jinsi ya kuwafikia wale wamama, lakini kupitia mafunzo haya tuliyopata sisi watoa huduma ngazi ya jamii, tukaenda kuwafikia wale wamama, tukaenda kuwapa elimu, na wamama wengine walikuwa ni wabishi kuwapeleka watoto wao kwenye chanjo. Lakini sasa baada ya hii elimu tuliyoipata kwenye huu mradi na sisi kuwapelekea wale wamama katika jamii yetu pamoja na viongozi wetu, kwa kweli tumeona chanjo zimepanda sana. Wamama wengi wamewapeleka watoto kwenye chanjo na watoto wengi sana wamepata chanjo. Kwa kweli tunawashukuru sana, tunatamani waendelee kutupa mafunzo zaidi na zaidi ili jamii yetu iendelee kunufaika na haya mafunzo yao.
Kwa kweli hapo awali kabla hatujapata mafunzo, targeti zetu zilikuwa chini sana, kiasi kwamba tulikuwa hatuna uzoefu au hatuna mbinu za kuweza kuwafikia wateja walio wengi zaidi kwa ajili ya huduma za chanjo. Lakini baada ya kupewa mafunzo, hayo mafunzo yametusaidia kwa sehemu kubwa sana. Kwanza kabisa yameongeza ufanisi wa kazi zetu. Alafu pili, ina maana yametusaidia kuweza kujua mbinu mbalimbali za kuweza kuwafikia watu katika kaya kwa ajili ya huduma za chanjo. Maana hapo awali kabla sijapata hizi mbinu nilikuwa na uwezo wa kuwafikia labda watoto 14, 15, lakini mpaka sasa ninawafikia watoto mpaka 40 mpaka 50 kutokana na mbinu tulizopewa, mbinu za mawasiliano. Kwa kweli tunawashukuru sana Amref, tunawashukuru UNICEF, tunawashukuru hao wafadhili kwa kutupa mafunzo hayo, maana yametusaidia, yametuongeza ujuzi. Kwa hiyo sasa hivi tuna uelewa mkubwa sana kuhusiana na masuala ya huduma za chanjo.
Baada ya kupata mafunzo nimeweza kuelimisha magari, mimi nikiwa kama agenti wa mabasi kutoka Mbeya Ileje, Ileje Mbeya. Hivyo basi na jamii wameshanielewa kabisa, na watoto ambao walikuwa wametoka Vwawa kuelekea Mpemba kuelekea Ileje hawajachanja, kupitia elimu yangu, kupitia mafunzo yangu ambao nawaelimisha kwenye gari, wameweza kupata chanjo huko vituoni wanakoenda kwa shida mbalimbali ambazo zinawapeleka huko. Akina mama wazazi wengi wamesha kunielewa zaidi kuhusiana na chanjo, wameona umuhimu wa chanjo kwa watoto. Nashukuru sana kupatia uwezo wa mafunzo hayo.